Je, raha ya ngono huisha baada ya kukoma kwa hedhi? Jibu fupi ni hapana. Kwa wengi wetu, ngono hubadilika baada ya kukoma kwa hedhi, kwani miili yetu huacha kuzalisha homoni kuu ya kike, yaani estrogen. Je, ukosefu wa estrojeni huathiri vipi mwanamke kufurahia tendo la ndoa au ngono? Ukavu wa uke, kupotea kwa hamu ya ngono na kupungua kabisa kwa hisia ukeni ni baadhi ya dalili zilizoripotiwa mara nyingi na wanawake. Lakini usihofu, kwani bado unaweza kupalia penzi zito na ukalifurahia tendo hilo. Ukavu wa uke unaweza kusababisha maumivu wakati wa kujamiana na wakati mwingine hata maambukizi. Suluhisho ni rahisi, tumia vilainishi. Lakini madaktari wanashauri usome maelezo ili kutambua yanayoweza kusababisha mzio. Kupungua kwa homoni ya estrogen hupunguza hamu ya ngono, lakini pata ushauri wa daktari kuhusu tiba mbadala ya homoni ambayo huja kwa njia ya vidonge, jeli au viraka. Kupungua kwa hisia ukeni kunaweza kupunguza raha ya ngono. Kwa hivyo, ongeza muda wa kuandaa hisia kabla ya tendo. Jaribu mbinu mpya au hata kujua ni nini kinaongeza raha inaweza kusaidia. Zingatia mtindo wa maisha wenye kuimarisha siha na afya yako. Kudumisha mazoezi ya mwili, kuacha kuvuta sigara na kupunguza unywaji wa pombe kuna faida kubwa sana.